Siri katika Mungu na siri ya uaminifu katika nyumba ya Mungu. Mungu wetu asifiwe. Mungu anahitaji watu waaminifu, watu wanaomjali Mungu. Wewe Mkristo ukitaka kufanikiwa, lazima uwe unajua siri ya mafanikio yako iko wapi? Iko kwa Mungu. Na ndani ya nyumba ya Mungu, Mungu anachohitaji katika nyumba yake ni uaminifu. Uaminifu umepungua, uaminifu umeisha kabisa. Sasa hivi tunakwenda tu, uaminifu umepungua, watu hawana uaminifu. Inawezekana hata leo hawajaja kwa sababu mchungaji hawapo, mchungaji hayupo. Uaminifu una mambo mengi. Inawezekana unaweza ukatoka kwa sababu mchungaji wangu leo mzoea hayupo. Bwana tusaidie. Uaminifu umepungua. Inawezekana unakuja kwenye ibada kwa sababu ni Jumapili, katikati ya wiki umeshinda kufika. Uaminifu umepungua. Umeacha vitu vya Mungu vimekaa tu hewani. Wewe unajielewa, unaweza ukapiga tathmini ndani ya moyo wako, uaminifu wako uko kiwango ipi? Inawezekana matangazo unasema, wewe ni kama usikii, unapita tu kwa juu. Wapendwa, Yesu anarudi. Je, Yesu atakaporudi atatukuta katika namna ipi? Uaminifu umeisha kabisa, watu wanakwenda na dunia tu, uaminifu umepungua. Inawezekana mtu yuko kwenye mazingira haya ya kanisa, lakini ibada ya Jumatano asiwepo hapo, alirelax tu kwenye mazingira haya. Uaminifu ni kitu ya hali ya juu sana. Uaminifu ni kitu mwema sana kwenye maisha ya wokovu. Ni lazima tuwe na uaminifu. Bila uaminifu huwezi kufika mbinguni. Mungu anachohitaji ni uaminifu wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio hapa tu, kila kote. Hata kule tulikoenda Kidoka, watu jioni ni wengi, kanisa inajaa mpaka nyuma. Mchana unakwenda na watu wachache. Mungu wetu asifiwe. Haya yote inaonyesha uaminifu umepungua. Watu wamepungua, wamepunguza uaminifu na Mungu wao. Inawezekana uko tu mahali uaminifu umepungua, usiwape kuhudhuria kanisani. Mungu anachotaka ni uaminifu. Mungu atusaidie. Ni lazima tusimame na neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wetu. Inawezekana hata hapa kanisani viongozi wanaweza kukuambia kitu, wewe usisikilize. Kwa nini hata leo asubuhi nilishangaa, tuna mashemasi wengi. Mzee katibu anahangaika, anatoa matangazo, anaenda kuweka chombo cha masadaka. Hayo yote ni uaminifu umepungua. Hata kwenye kwaya, kwa nini watu wanapungua? Watu wanakwisha, watu hawana uaminifu, watu wameacha uaminifu. Wapendwa, lazima tuongee ukweli, uaminifu umekuwa hakuna. Kwa nini mashemasi wanakosekana Filipo? Watu wamekuwa wanashughulika, hawashughuliki na nyumba ya Mungu. Wapendwa, turudishe kushughulika na Bwana. Haleluya! Lazima tushughulike na Bwana, alafu Bwana ashughulike na sisi. Usipende Bwana ashughulike na wewe na wewe hutaki kushughulika na Mungu. No. Haleluya! Baraka zinatoka kwa Bwana, kila kitu kinatoka kwa Bwana, lakini ni lazima Kwanza uonyeshe uaminifu na Mungu. Haleluya. Inawezekana hata mchungaji anaongea, anazungumza na washirika, washirika hawamsikii mchungaji wao, washirika hawamsikilizi viongozi wao, washirika wanakwenda wanavyotaka, watu wanakwenda wanavyotaka, na Yesu atakukuta katika hali hii unavyotaka wewe. Sijui utaenda mbingu ya nani. Bwana tusaidie. Nimeogopa sana. Haleluya. Uaminifu ni tunda. Uaminifu ni tunda linaloleta wewe na Mungu kupendana. Maana Mungu anaangalia uaminifu wako katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wewe unaona ni kama kitu kidogo. Unaweza ukapuuza jambo, unaweza ukapuuza kitu kidogo, kumbe umevunja uaminifu na Mungu. Inawezekana umekaa katika hali ya kutokuelewa. Hebu napenda leo uelewe, urudishe thamani ya wokovu wako. Thamani ya namba moja ni kuwa na uaminifu na Mungu. Hii ndio thamani. Tunatakiwa tuende na sheria ya Bwana inavyotaka. Mungu wetu asifiwe. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Uaminifu, wewe unaona kitu ni kidogo sana. Hata unapoingia hapa kanisani hujafunga simu. Leo inafahamika dunia nzima ni siku ya kumwabudu Mungu. Usipofunga simu, unataka tena mawasiliano mengine, unaweka vibration. Hayo ni hapa, hayo ni hiyo ni mradisho. Siku hizi wanasema weka tu simu mtetemo. Yatakayokuwa yataharibika kwa sababu haya ambayo unazuia kwamba nikifunga simu itaharibika. Rafiki yangu, uzuii chochote, itaharibika tu, hata wache simu on. Uaminifu, Mungu anachoangalia uaminifu wako ukoje mbele zake. Haleluya! Ni jambo hili ukiweza kuamini uaminifu ukafanya mbele za Bwana. Biblia inasema usipopata, yaani hutapata kibali machoni pa Bwana. Mungu atusaidie. Soma Yoshua kwanza, fungua Yoshua kwanza mstari wa 8. Bwana tusaidie sana. Bila shaka nafikiri utakuwa mwaminifu. Bila shaka utakuwa mwaminifu. Bila shaka utasimamia uaminifu wa Bwana. Mstari wa 9.
Je, si mimi niliyekuamuru?
Je, si mimi niliyokuamuru?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa shujaa,
usiogope wala usifadhaike,
usiogope wala usifadhaike,
kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
kwa kuwa Bwana Mungu wako u pamoja nawe kila uendako. Yesu atakuwa pamoja na wewe kila uendako. Tunataka Yesu hata tukienda kwenye kazi yetu tuweze kwenda na Yesu, na Yesu tukienda na Yesu, Yesu atatukumbusha kwamba leo ni Jumatano, leo ni Ijumaa, tuhubiri, tuweze kuhubiri, tuweze kuwepo katika vipindi vyote vya Bwana. Haleluya! Lakini usipoenda na Bwana, rafiki yangu, utakwama, utakosa dira na mwelekeo kwa sababu hujaenda na Mungu. Ndio maana unaona mchana ukifika saa 8 ni ngumu kuondoka kwenye kazi yako. Halo, Bwana asifiwe. Nimegusa sehemu kingine, maana ukisema kazi alafu nikakwambia lete mchango, utaniambia umeniambia kazi usiache, nitaletaje mchango tena? Nakwambia lete mchango haraka sana.
Haleluya. Filipo, pandisha viwango vyako rafiki yangu. Haleluya. Hebu jipime. Wewe nafikiri utakwazika. Utakwazika? Yes. Haleluya. Hebu jipime. Tangu umeokoka na leo, kitu gani kinazidi sana? Bize zinazidi au utulivu unazidi? Haleluya. Bwana tusaidie. Tunakukucha kila siku ubize unazidi, na Yesu atarudi katika hii ubize, lakini kinachohitajika utulivu ndani ya moyo. Bwana apate nafasi, uaminifu uwepo ndani ya moyo wako, uwe mwaminifu. Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufa, yaani uwepo hapa. Sasa hivi washirika sio hapa, sio wanaogopeshi. Nazungumza kwa dunia nzima, washirika ni kutafuta matochi. Break ni Jumapili. Uongo kweli? Mzee Nikola, hata shamba zinakuhangaisha. Shamba tu, sio kazi ya serikali, sio kama ya afisa mpango. Shamba tu ambayo unaweza ukasema tulia, dakika hii naenda kanisani, masaa mawili. Shamba inashinda kumpa mtu nusu masaa mawili. Tunasema kazi ya serikali, naye serikali haina Mungu. Wewe shamba yako haina Mungu. Jamani, mnanisamehe, injili yangu ni ya kukata kabisa. Haleluya. Duka, tunataka watu wawe na maduka makubwa, mahose, wawe na mahose, sio hii duka ndogo ndogo tu, duka yenye heshima. Watu wa Mungu tunataka wawe na maduka, alafu pia wakiwa na maduka, saa 8 ikifika wafunge maduka, magari yapaki hapa nje, watu wamsubiri mwenye duka, kwa sababu mwenye duka ni mtu mwenye nguvu ya Mungu, sio unang'ang'ania tu nyuma ya shelf. Haleluya! Au sio Nikola? Sio unang'ang'ania nyuma ya shelf, unasubiri tu masenti, senti isiyotosha, isiyotosheka. Kifo ikija, hata ukiwa na mabilioni utaondoka tu. Alafu wanaume kama wewe ulikuwa huna GX watanunua magari ya kifahari. Wewe ulitembea na makobe yale magari ambayo isiyoeleweka. Wanaume watakuja kushika yale ma GX. Wewe unaona maumivu kununua gari ya milioni 200. Wanaume ndio hata kaburi haijaota manyasi watachukua magari yako, watarelax. Haleluya. Mupe Mungu nafasi. Bwana amekupa duka, amekupa shamba, ili shamba hili limtukuze Bwana, sio wewe. Haleluya. Wengine sasa hivi wamezaa na wengine hata wananipiga hapa nilipo. Sema kwa vile yeye hakuwa na duka. Sio na wivu na duka yako. Kama sina duka nina shamba. Kama sina shamba nina mifugo. Haleluya. Mimi kuna siku inafika nina wafanyakazi zaidi ya 50 shambani. Haleluya. Hata siku nikiwa na wafanyakazi 50, Mungu amenipa neema. Namshukuru huyu Mungu. Mungu ushukuriwe. Sijakwama kuja kanisani hata kama na wafanyakazi 50. Nina mtu wa kumwambia simamia hii kazi, saa 10 narudi, maana malipo ni saa 11. Takuja na pesa zenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusamehe sana. Washirika tumeanza kuabudu vitu. No, hizi vitu sio za kuabudu. Tunatakiwa tumwabudu Mungu aliye hai, maana mwenye vitu ndio aliyetupa hizi vitu.